Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia wewe pamoja na mimi unanitazama na kunisikiliza. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli ya Sultan Online TV, leo kwa siku nyingine nataka tuingie katika jambo muhimu. Kuna watu wanajielezea kwamba shekhe, mimi nina shida na kadha na kadha, lakini leo hii nataka tujijue, ili hata kama unanipa taarifa mimi kama mimi, basi tambua kabisa kwamba ndani ya taarifa yako tayari ushajielewa wewe mwenyewe kipi ambacho kinachokusumbua katika maisha yako. Kimfano, kuna watu wanapata ndoto za ajabu ajabu. Kimfano, kuwapo watu ambao wanaota ndoto wamekufa. Kimfano ukiona, nikutajie tu aina ya njozi fulani, ili ukiziona hizi utambue kabisa kwamba unanasibishwa sana na masuala ya machawi. Mutajuaje kama mwili wako una jini mayiti? Nataka tumzungumzie wote kwa pamoja. Huyo jini mayiti ni jini ambaye anatoka makaburini. Watu wengi wanakumbwa na jini huyu halafu wanashindwa kutambua, lakini jini mayiti hakuingii tu hivi hivi. Jini mayiti ili akuingie, basi lazima atumikishwe na mtu. Mtu anamtuma yule mdudu, anakuja kukuingia wewe na kukuletea madhara. Utajuaje sasa kama una jini maiti katika kiwiliwili chako? Nini utachoona? Utaona mambo yafuatayo. Ukiona unakithirisha sana ndoto za watu waliokufa, yani unalala unawaota watu waliokufa, inawezekana ndugu zako unaota wamekufa kama unazungumza nao sasa, yani maana yake wale watu waliokufa unaota unazungumza nao, basi tambua kabisa kwamba wewe umekumbwa na jini mayiti. Ama ndoto za kuwa msibani, unashiriki shiriki sana kwenye misiba, ndoto zako nyingi za unashiriki katika misiba, maana yake wewe umekumbwa na jini mayiti. Ama unalala usiku unaota unazikwa, maana yake wewe umekumbwa na jini mayiti. Lakini vile vile inafika mahala inawezekana ukawa unaota kwamba wewe mwenyewe ndio umekufa. Yaani wewe mwenyewe ndio unaota umekufa na unavishwa sanda, alafu wewe mwenyewe umesimama pembeni unamwangalia yule anayevishwa sanda ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii nayo ukiona hivi ujue umekumbwa na jini mayiti. Lakini vile vile ukiwa unaota ndoto nyingi sana za kutembea makaburini, basi tambua kabisa utakuwa umekumbwa na jini mayiti. Yaani tambua kabisa kupitia njozi hizi lazima mwili wako kuna hali fulani utaiona. Yaani ukikumbwa na huyu mdudu kuna hali fulani utaiona. Hali ya kwanza, mwili kuandamwa sana na ganzi. Unakuja kukuta ganzi mara kwa mara zinakuandama katika mwili wako, ujue kabisa kwamba umekumbwa na jini mayiti. Lakini vile vile kuchoka pasina kuwa na sababu za kimsingi, unachoka mara kwa mara, chunguza hiyo, utakuwa una tatizo hilo. Lakini vile vile kutamani kulala au kushikwa na usingizi wa mara kwa mara, basi na wewe jihadhari, ni kitu kimoja hatari sana ulichokuwa nacho katika mwili wako. Lakini jambo lingine vile vile maumivu ya kichwa ya mara kwa mara, ukiwa pengine upo sehemu fulani hivi umekaa, ghafla tu unasikia kichwa chako tu kinauma, basi ujue kabisa kwamba ukiona dalili hiyo ya kichwa chako kuuma mara kwa mara, ujue wachawi walichokifanya wamechukua nywele zako kwenda kutengenezea majambo yao, alafu ndio amemtuma yule mdudu kuingia katika mwili wako, anasababisha kuumiza kichwa chako mara kwa mara, maana yake nywele zako zimetolewa. Lakini vile vile jambo lingine, pengine unakuja kujikuta viungo vyako vya mwili kukakamaa, unajikuta mwili muda mwingine unakakamaa tu wenyewe unakakamaa.
Basi tambua kabisa kwamba jini mayiti anacheza na wewe katika viungo vyako. Lakini vile vile jambo lingine, kushauriwa. Umeona, kushauriwa na watu hasa katika majambo ya mabaya mabaya ambao yani majambo yale ambao sio ya kheri, watu wanapenda sana kukushauri shauri, jihadhari, maana yake wanakuelekea sehemu mbaya. Lakini vile vile jambo lingine inawezekana kusahauliwa na watu, watu nao wanakusahau katika mambo muhimu, katika jambo fulani muhimu. Inawezekana kuna nani maswala ya kiheri katika mtaa, pengine maswala ya kheri katika sehemu yako ya kazi, lakini unakuja kujikuta tayari watu wanakusahau, wanakuja kukukumbuka wakati lile jambo lishapita, ndio wanakwambia ah, bwana fulani, kulikuwa na jambo fulani hapa bwana, wenzio tumenufaika. Maana yake na wewe jihadhari kabisa, inaonyeshwa kabisa utakuwa umefungwa na jini maiti. Lakini vile vile kuchukiwa na watu bila sababu za kimsingi, lakini vitu kutembea mwilini ama kitu kukutembea mwilini, sababu ya jini maiti kuwepo katika mwili wako. Lakini vile vile inawezekana kwamba kuna watu wengine wanapata hisia mbaya, mawazo mabaya, mwingine anatamani, yani anatamani afe, mwingine anatamani ajiue, Basi ukiona hivi ujue kabisa kwamba una jini maiti ambaye amekutawala. Lakini muda mwingine unapata maumivu katika mwili, inafika mahala katika maeneo haya ya mabega haya unahisi kama kuna mzigo mzito ambao umebebeshwa, Unatembea unafika mahala kwamba unajikuta mabega humu mzigo mzito kama umebebeshwa, na unafika mahala inashika mpaka kiuno. Kiuno nacho muda mwingine unakikuta kimekaza kama kuna vitu vizito katika kiuno. Basi tambua kabisa na wewe vile vile unahitajika ujihadhari, kwa sababu huyo ni jini maiti. Lakini vile vile kupata maumivu ya moyo kana kwamba kuna misumari na kuchoma, basi tambua kabisa na wewe vile vile jihadhari, umekumbwa na jini maiti. Lakini jambo lingine, jini maiti ujue kama yupo katika mwili wako, yani maana yake anakusababishia presha za aina mbalimbali. Unakuja kukuta presha inapanda sana mpaka inapitiliza, inafika mahala presha inaweza ikawa inashuka sana kupita kiwango chake. Mfano, inawezekana presha ya kwako inasimama katika 110, inakwenda mpaka katika upande pengine wa 110, au inakuja inaweza ikawa 130, lakini inafika maajabu sasa. Kuna mwingine unamkuta anashindwa hata kujielewa, ana presha mpaka 250, lakini huyo mtu anatembea, anadunda barabarani, na inafika mahala akienda hata hospitalini, mpaka hospitali inamuuliza umeletwa na usafiri gani? Na anakwambia kabisa nimetembea mimi mwenyewe tu. E bwana, hii presha sio yako ya kawaida, hizi presha sio za kawaida. Hicho ni kiini macho cha kufanya majini wanakufanyia kiini macho ili waendelee kukutesa wewe mwanadamu katika hii dunia. Wanakujaza maradhi ya ajabu ajabu, wanakutesa mwili wako, kwa sababu miongoni mwa jini maiti anapokuingia katika kiwiliwili chako anakuzalishia maradhi ya aina mbalimbali. Sasa hii ili uweze kuepukana na hili jambo, uondokane nalo hili jambo, maana yake kuna kitu ambacho kipo. Hawa majini wakikusababishia haya maendeleo ya kuendelea kukutesa mwanadamu, na kuwa sababu ni ya vifo vya kiini macho vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu presha itakusababishia kwamba uonekane umekufa kwa sababu ya presha. Kumbe la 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 la, sivyo hivyo. Maana yake kipo kitu ndani yake hapa kimefanyika, ndio kimekuwa sababu, lakini kisingizio ni presha. Sasa ndugu yangu, ukishajiona uko katika hali ya namna hiyo, ukishajiona upo katika wakati wa namna hiyo, cha kukushauri ili kuondokana na sihiri hii ya sihirul jinni almayit, cha kufanya tafuta mwalimu shekhe aweze kukufanyia visomo vya aina mbalimbali, visomo vya kisheria, kwa sababu ili kuepukana na hadha hii inahitajika upate visomo sana, lakini upate na madawa mengi ya kutosheleza kuondoa sihiri inayokuzunguka. Na kuna sihi sana, tafuta mwalimu akusomee kisomo maalum cha kisheria, lakini akupe na dawa Za kutumia kuepukana na mtihani uliokukuta. Yoyote akijijua kwamba dalili hizi nilizokutajia unazo, lakini vile vile kama unajitambua kabisa zile ndoto nilizokuambia ambazo unakutana nazo, mara unatembea makaburini, mara unaota unakufa, mara unaota unazikwa, mara unaota unavishwa sanda, kadha wa kadha, ukijijua unazo njozi hizi, chukua tahadhari mapema, chukua tahadhari mapema, tafuta maalim akufanyie kisomo, lakini pia atakupa na dawa ili kuepukana na mtihani uliokuwa nao. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.